Kama alivyokwisha kusema mwenyekiti, mkurugenzi hapa, inawezekana alikuwa anisikii. Kama alivyokwisha kusema mkurugenzi wa rasilimali watu, ndoa ni kiini cha familia na ni kiini cha jamii, ni kiini cha taifa. Mambo yote yanaanzia hapa hapa, wote tunafahamu hilo. Na ndoa ni kitovu cha malezi katika familia. Tunapozungumza masuala yanayohusu malezi, huwezi kuzungumza nje ya familia. Kwa hiyo ndoa zikiwa imara, tutakuwa na familia imara, tutakuwa na jamii na tutakuwa na taifa imara. Na ndoa imara huleta tija mahali pa kazi, na ndio umuhimu wa program hii ambayo pia mkurugenzi ameweza kueleza summary yake. Kwa hiyo kazi na familia siku zote hutegemeana. Kazi na familia hutegemeana, ni mambo ambayo haiwezi kutenganishwa. Kazini kukiwa vizuri, upo uwezekano mkubwa nyumbani pia kukawa vizuri, na nyumbani kukiwa na amani kunaongeza pia ufanisi wa utendaji kazi mahali pa kazi, kwa sababu mafanikio na baraka katika kazi zetu zinaanzia nyumbani. Na hii ni muhimu na napenda kusisitiza sana hii. Mtu yeyote anayefanya kazi afahamu kwamba mafanikio yake katika kazi yake, baraka katika kazi yake zinaanzia nyumbani, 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 nyumbani. Kwa hiyo upo umuhimu mkubwa kuwa na maisha yenye mizania. Kazi na familia, work home life balance ni muhimu sana, kwani nguvu kubwa ikielekezwa katika kazi kiasi cha kusahau familia, hilo ni tatizo. Na nguvu kubwa ikielekezwa katika familia na kusahau majukumu ya kazi, nalo hilo ni tatizo. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa ufanisi, pasipo kusahau nafasi ya familia zetu katika mafanikio ya kazi zetu. Changamoto wanayokutana nayo wafanyakazi wengi leo ni namna ya kuweka mizania ya majukumu ya kazi na familia. Na mara nyingi kazi zimetuweka mbali na familia zetu, kwa sababu wote tunafahamu kwamba muda mwingi wa maisha yetu tunayatumia kazini. Kama ndivyo, tusipokuwa na namna ya kubalance haya mambo mawili, tunaweza kukuta sehemu moja ikaangamia, kwa sababu hata kule nyumbani pia ile ni taasisi nyingine inayojitegemea, ni serikali nyingine ile. Kwa hiyo ni ukweli kwamba kazi zimetuweka mbali mara nyingi na familia zetu, na kadri tunavyokuwa mbali na familia, hali hiyo pia inashusha hadhi ya utu wetu. Pamoja na majukumu mengi ya kikazi tulionayo, ni busara kutenga muda kwa ajili ya familia. Ni muhimu sana kutenga muda kwa ajili ya familia. Na kufanya hivyo si udhaifu, bali ni hekima. Tunasema siku zote nyumba inajengwa kwa hekima, inajengwa kwa busara, inajengwa kwa fahamu na kujengwa kwa maarifa. Sasa wako wanandoa ambao wanaishi kama single parents ndani ya ndoa. Nilikutana na mwanandoa mmoja akasema, najua mimi mume wangu hana muda na mimi, hata tendo la ndoa tuna mwezi sasa wa 6 silijui, lakini sio kwamba nimeridhika. Nikimwambia mwenzangu naomba uwahi kazini, ninaomba weekend hii uwe na muda na mimi kwa sababu nakuhitaji, mwenzangu yuko busy. Sasa mimi na tofauti gani na single parent, single mother? Single mother. Kwa hiyo kuna watu ni single parents ndani ya ndoa zao kwa sababu hakuna mtu mwenye muda na mwingine. Kila mtu yuko busy na mambo mengine. Kazi zimewafanya baadhi ya wanandoa wakose muda na familia. Kazi zimetufanya wakati mwingine tukose muda na familia zetu. Kuna watu akiwa kazini ni kazi, akiwa nyumbani Kazi. Na wengine wameweka tangazo kabisa, sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu. Tangazo kabisa limewekwa kabisa. Akiwa kazini, kazi. Akiwa nyumbani, kazi. Hata weekend, kazi. Jumamosi, kazi. Jumapili, kazi. Na tangazo juu, sitaki usumbufu. Familia haipati nafasi ya kufurahia uwepo wa baba, haipati nafasi ya kufurahia uwepo wa mama. Pia mume au mke anakosa kufurahia uwepo wa mwenzi wake. Unakuta mtu anakwambia, mimi ni mume wa mtu lakini sina feelings na mke wangu. Mimi ni mke wa mtu lakini sina feelings. Sina feelings zozote. Ukiona hivyo kuna tatizo. Kuna tatizo, kuna tatizo. Sasa baadhi ya wafanyakazi, mume au mke anakosa kufurahia uwepo wa mwenzi wake. Na sasa familia sasa inamisi baba, inamisi mama kiasi cha kujihisi kuwa wamekuwa misplaced. Kwa misplaced. Imekuwa misplaced. Inafika hatua mpaka watu wanasema hivi, tulikosea kuwepo hapa. Tulikosea kuwa na baba huyu, mama huyu. Wanafili kuwa misplaced. Na sasa hali hii inaondoa mvuto, na pole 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 inaua pendo la ndoa. Pole pole. Pendo la ndoa huwa halifi ghafla, ni ka process. Na kati ya mambo yanayochangia kuua pendo la ndoa, kuondoa feelings, kuondoa mvuto, ni mwenzi kutopata nafasi na mwenzi wake. Na watoto pia wanakosa feelings ambazo ni positive kwa wazazi wao. Sasa hali hii inapojitokeza hii inapunguza thamani ya ndoa, thamani ya ndoa, thamani ya ndoa. Kwa kama kuna vijana hapa hawajaoa kuolewa, haya mna bahati sana kupata semina kama hii, maana inawasaidia kujipanga. Na kwa wale ambao tayari tunajitathmini na kuona wapi tuweze kurekebisha, kwa sababu usije ukasema mimi bwana nina ndoa miaka 40, 29, kwa hiyo sina haja, mimi najua, najua, najua. Na Mwalimu Nyerere aliwahi sema kwamba kama kuna mtu hatari kwenye maendeleo ni yule ambaye hajui lakini anajifanya anajua. Kwa sababu maisha yetu ni dynamic. Kila siku tunakuwa na kila siku tunajifunza na kila siku tunakomaa, kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo ni dynamic na inabadilika. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza kila wakati. Kwa hiyo mambo kama haya yanapunguza ile thamani ya ndoa, thamani ya mahusiano.